Jiuliza swali. Umeona juzi timu ambayo ilichukuliwa ya Kenya Kwanza walisema watasaidia mama mboga, walisema watasaidia mtu wa chini, lakini leo hii as we speak wameanza kufanya mambo ya harambee. Hatukuchagua kufanya mambo ya harambee. We want policies, we want ideas, we want job creation and this one, kwa sababu umeona wameanza kutembea na tuharambee tu pesa kidogo kidogo, ila hali wanapora pesa ya Kenya. Ndio hiyo ndio tunasema sisi vijana hatutakaa kando kuona jamaa kama wamepoteza network. Sasa sisi wenyewe ndio tuna take over this country. Na mimi nataka niulize rais wa Kenya ya kwamba mambo yako ya kutuma watu kwenda kwa harambee na mnaharibu nchi yetu ya Kenya kupitia the taxes, we are not going to accept. And that is why mimi kama Peter Salasya nimesema ya kwamba come 2027 the voice of reason is going to speak. Niliona juzi wabunge wameenda State House. Nataka niwaulize wabunge mlienda State House. Mnaenda pale na ile inaitwa ile Kakamega Airport imefungwa kitu kidogo sana. Ati repair. Mnaenda kufanya nini kule kwa bunge, kwa State House? Na hata hii airport hii tu peke yake milioni tu 100 ya kurepair ili ya kwamba watoto wetu wakiwa na wagonjwa wanapeleka Nairobi. And that means that we have lacked the priority. Na hii ndio sio uongozi ambao tunataka. Mimi nataka bill. Finance bill, we are not going to accept anything called finance bill. Kwa sababu the current finance bill bado is still a burden to the Kenyans. And we cannot accept it again. Ilete mambo yengine wanataka kuleta pale, ati ingine ya kutax watu wanafanya, vijana wanafanya online, mambo ingine. We don't want any more finance bill. Let them venye wamefinywa, wacha ile yenye ilikuwa iendelee kazi. Kwa sababu hii maneno ya finance bill ndio inafanya investors wanatoroka Kenya. Inafanya vijana wanaleta.